Yes, mimi ni Kasamalu, niko na my brother, my uncle Juma Nature. Brother, kwema?
Yeah. Ah, hujakosea. Ni haki yako.
By the way, nimependa video yako ya Dogo Idi, bonge moja la chupa.
Ah, sio serious sana. Mimi nilitaka nijaribu nione watu wanaipokeaje.
Watu wamelipokea kwa ukubwa ule ule.
Ah, bado utaona tu. Eh, utaona.
Unajua hapa kati zimetokea nyimbo nyingi sana za majina majina, mara Shabani, mara nani, mara nani. Unafurahia kuona wadogo zako wanafuata njia zako?
Yes. Yeah.
Uko proud nacho sana iko kitu.
Yeah.
Okay. Sawa. Pengine hii kurudia nyimbo zako za zamani tutaendelea kuiona zaidi na zaidi kwa sababu mapokeo yake yamekuwa ni makubwa sana.
Yeah. Yeah.
So pengine next project inayofuatia ni unarudia nyimbo zako zile zile ambazo ulifanya nyuma.
Hapana, nyimbo zipo tu.
So kuna nyimbo mpya.
Nafikiri tulikuwa tumeshaongea sana mambo hayo. Nikwambia kuna kazi nyingi, lakini kwa sasa kwa sababu kuna project zingine hatuwezi kufocus katika project moja kwa muda huo huo.
Sawa. Muziki unakuwa sasa hivi, wadogo zako wamerudi katika muziki wao Bongo Flava Pure. Are you proud kuona wadogo zako wanafanya muziki wao sasa hivi wa ndani? Sio tena mapiano, sio tena maafrobenga nini. Are you proud kuona wadogo zako wanafanya muziki wao na wako proud nao na muziki wao ambao umewatoa?
Kama upi labda.
Muziki wa Bongo Flava right now wanaofanya. Hapa kati kwa kuna mapiano manini, mambo yalikuwa ni mengi sana.
Yeah.
Uko proud sana na wanachokifanya sasa hivi?
Eh, ni sahihi, ni ubunifu tu. Kama mtu una ubunifu mzuri, unafanya kitu kizuri, kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kujiongeza. Yeah.
Sawa, pengine sorry kama ili swali litakuwa linakukwaza. Hapa miaka miwili mitatu tuliona baadhi ya wasanii wadogo zako wakirudia ngoma zako wakisema kwamba natamani kufanya kazi na wewe, remix na wewe, lakini tukawa tumeona kimya, hakuna ambacho kimeendelea. Pengine kuna hizo project zilizo, kilichokwamisha ni nini hasa? Ni upande wako au upande wao?
Mimi siweki sana kichwani hivyo babu. Katika akili zangu siwazi complication katika kazi. Yaani kusema kwamba lazima tufanye kitu fulani, hapana. Vitu vinatokea indirect tu. Yeah.
Sawa, pengine ushakumuuliza maybe mdogo wako kama Harmonize ambaye alisema atafanya kazi na wewe kwamba vipi?
Sasa maswali hayo ya nini mimi unaniuliza?
Pengine labda tujue tu kwamba ushabonga naye kuhusu project kwa sababu alisema atafanya kazi na wewe.
Uliza wewe kwa sababu wewe ushaniuliza swali hilo. Hebu tafuta maswali mengine basi.
Okay, sawa. Sasa hivi muziki unakuwa right, mambo yanabadilika, Juma Nature naye anabadilika. Ushauri gani ambao pia unawapa ma legend wenzako namna ambavyo muziki unavyoenda nao kubadilika? Kwa sababu gani? Kichupa chako kipya ni kichupa kikali sana, location, story. Sijui kama director ni Mtanzania, I don't know, lakini story ni kali sana. Hongera nyingi sana kwa director. Unawaambia nini wasanii wenzako ma legend namna ambavyo game linavyoenda na wao kubadilika?
Kwanza ni kichupa gani?
Hiki kipya cha Dogo Idi kikali sana kile kichupa. Au Juma Nature unakichukuliaje brother?
Mimi nachukulia nimekosea kidogo kuact. Yeah.
Umekosea?
Yeah.
Bwana, ile story unaonaje zile location, namna ya kushoot ni unyama mno.
Sijapenda. Mimi binafsi sijaipenda kwa sababu najua nilifosiwa kuifanya. So sijapenda, sijaipenda. Lakini nataka kuonyesha kitu utakiona. Stay tuned.
Asante sana. By the way, umepoa my brother.
No problem as yet.
Bana kama mtoto wa 2000 hivi, kumbe long time ago.
Sasa si ndo maisha yetu, sina mambo mengi. Ndio maana unaona kama mdogo sababu sina mambo mengi wala nini. Wewe kuna mambo mengi utazeeka tu.
Kumbe imekata lakini ndo uzeeki.
Of course, lakini sina mambo mengi.
Ndio maana madogo anakofia kuna muda kukupa pesa una. Mimi
Siwezi kujua.
nakushukuru sana my brother Nature.
Ruti my buru. Izindaba.
Sawa.